Yupo meneja wa Vodacom Tanzania Foundation Bi Sandra Oswald, na upande wangu wa kulia ninaye Daktari Sara Nyagabona ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Karibuni sana.
Asante.
Na kubwa kabisa hapa msikilizaji, leo hii kutoka kwa Vodacom Tanzania Foundation wakishirikiana na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wamekuja na jambo ambalo unatakiwa ulisikilize kwa makini kwa sababu lina manufaa katika upande wa afya. Unapokuja swala la afya, basi unajua kabisa kwamba ushirikiano huu wa kambi za matibabu ya bure na wewe pia utakufaa. Kwanza nimkaribishe Bi Sandra Oswald atuambie hapa ujio wake ndani ya studio zetu za UFM kutoka Vodacom.
Asante sana Musa. Nafurahi kujumuika na wasikilizaji wengine wa UFM.
Ndio.
Kama ulivyotoa utangulizi hapo awali, sisi Vodacom Tanzania Foundation tunatarajia kufanya kambi za bure za uchunguzi wa kiafya. Shabaha yetu ikiwa ni kutoa elimu na tiba kwa magonjwa yasiyoambukiza. Tutaanza Tanga Korogwe.
Ndio.
Tarehe 21 tutaenda mpaka tarehe 23. Na baada ya hapo tutahamia mkoa wa Kilimanjaro, tutakuwa Moshi mjini. Kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 27. Pale Maimoria, soko la Maimoria ambalo ni soko kuu la Moshi.
Mimi nimenunua sana mtumba pale.
Kumbe wewe unapajua Maimoria.
Nilikuwa nasoma pale Moshi mjini, police line pale.
Kota za polisi.
Kuna shule pale sitaki kuitaja. Lakini nimeishi sana. Kwa hiyo nilikuwa nikipata kwa nafasi pap naenda soko la Maimoria. Kwa hiyo napafahamu vizuri sana pale. Na huko Tanga ulipopataja pia ni nyumbani. Sasa,
Tanga, kwa Tanga tuko Korogwe, tutakuwa chuo cha walimu Korogwe.
Wenyewe sisi wenyeji tunaita Korogwe. Sawa. Vodacom na sekta ya afya, labda mtu anaweza akajiuliza Bi Sandra kwamba Vodacom Tanzania Foundation wengi washazoea labda Vodacom kwenye mambo ya fedha, sijui kupiga simu. Sasa hii Vodacom Tanzania Foundation kwa miaka mingi imekuwa ikijihusisha katika sekta ya afya. Mwaka huu inasherehekea miaka 25 basi na shaka.
Kweli.
Na mnawezaje sasa, mnaanzia kutuangazia wapi na nini haswa ambacho kimetokea mpaka mmeamua kuingia katika upande huo wa sekta ya afya?
Kwanza kihistoria si tulianza mwaka 2006 kama taasisi ya kuwekeza kwenye jamii.
Ndio.
Wakati huo walianza ilikuwa ikilenga zaidi masuala ya afya na shule, ikitoa misaada, lakini taasisi imekuwa mpaka hapa tulipo, na sisi tuna kila baada ya miaka mitatu waga tunakuwa tuna mipango mkakati. Kwa sasa mpango mkakati wetu uko kwenye maeneo ya sekta ya afya, sekta ya elimu na pamoja ya ujumuishaji kiuchumi.
Ndio.
Kwa nini afya? Nadhani kihistoria pia tunajulikana sana kuwekeza kwenye afya. Kuna program mbalimbali kwa mfano za fistula, za mama ambazo zimesaidia sana serikali jinsi gani ya sisi kama kampuni ya teknolojia na mawasiliano tunatumia vipi hizo nyenzo kurudisha kwa jamii. Na sio tu kurudisha kwa jamii, lakini maeneo ambayo wanajamii inawagusa zaidi. Kwa mfano hili swala la kambi za afya, labda tu niongelee kidogo kuhusu takwimu.
Ndio.
Kuna takwimu zilifanyika mwaka 2019 zikaonekana kwamba vifo vingi vya Watanzania vinatokana na magonjwa yasiyoambukiza ikiwa ni asilimia 34.38. Lakini ukienda mbali zaidi duniani magonjwa yasiyoambukiza yanachangia vifo zaidi ya milioni 41. Na kati ya hao milioni 41, asilimia 74 wako katika nchi zenye uchumi mdogo au uchumi wa kati.
Wa kati.
Kwa hiyo hili ndo limetufanya sana sisi kuweza kulitia maanani na kuhakikisha kwamba tunawekeza huko. Na pia tunajua jamii ya Kitanzania inahitaji huduma za bure kwa sababu sio kila mtu wetu, kila mwenzetu ambaye ana uwezo wa kwenda hospitali.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuwasogezea huduma za kitabibu ni muhimu sana, hasa zile kaya ambazo zinasemekana kwamba ni za hali ya chini. Kwa hiyo kwa mwaka huu Panua wigo zaidi. Tulivyoanza mwaka 2023 tulikuwa tunafanya mara moja kwa mwaka. Mwaka huu tuko na Hospitali ya Taifa Muhimbili, kama mnavyojua watu wanaiamini sana.
Sana.
Wanatupa wataalam, hapo ni huyu hapo unayomuona Ndio.
Dr. Nyagabona.
Na tutakuwa mikoa minne, tunaanza Tanga na Kilimanjaro.
Ndio.
Alafu tutaenda Zanzibar, alafu na Morogoro.
Sawa sawa. Bi Sandra Oswald hapa amegusia swala la magonjwa ambayo yasiyoambukiza katika nchi ambazo zina uchumi wa kati na wa chini. Huwa sisi tunabweteka sana ama ni nini kwenye hizi nchi ambazo zina uchumi wa kati na wa chini? Kitaalam ni nini hasa ambacho kinasababisha hivyo, daktari?
Kitaalam nachoweza kusema ni kwa sababu watu wengi zamani walikuwa wanafikiria haya magonjwa ni zile nchi ambazo zimeendelea.
Ndio.
Na siku zinavyoenda maisha yanabadilika, sasa jinsi watu wanavyokula, tunavyofanya mazoezi.
Sawa sawa.
Tukiangalia jamii ya Watanzania miaka 10 iliyopita na sasa hivi ni tofauti.
Sawa sawa.
Sasa hivi kuna hivi vyakula tunaita ni fast food. Kwa hiyo inawezekana mtu akafikiria hivi vitu vigeni vinavyokuja ni vitu vya kujionyesha unaendelea na kujionyesha kwamba ni unaweka afya yako vizuri.
Hapo fast food kuna chips hapo.
Yes.
Lazima tuwaambie ili waijue kabisa.
Kwa bahati mbaya chips pia ipo. Na sasa mara nyingi inakuwaga ni vyakula vya kukaanga, maana ukikaanga unaipika kwa haraka unakula.
Ndio.
Kwa hiyo lakini tukikumbuka kurudi kwenye ile asili yetu, kuwa tunafanya mazoezi, tunakula mlo ambao upo kamili, hivi vitu uwaga vinaweza ukavifahamu mapema au ukajizuia usipate.
Ndio. Sawa sawa. Sawa, tumulike katika upande wa ushirikiano wenu sasa na Muhimbili. Kama ulivyogusia kwamba Muhimbili ni taasisi kubwa na watu wanaiamini hospitali hii ya taifa, lakini kumekuwa na athari gani chanya ushirikiano wenu na Muhimbili?
Nadhani kwa moja wapo ni kwamba tu kufanya ile kazi kwa upamoja.
Ndio.
Lakini Muhimbili pia wamewekeza in kind. Muhimbili imetoa zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya hili zoezi.
Wow.
Kwa hiyo na wao wameenda mbali zaidi. Kwa sababu kumbuka tunavyotoa madaktari sehemu mbalimbali ili kuwafikia wananchi. Nadhani pia imewasaidia na wao zaidi kusogeza hizi huduma badala ya watu kukimbilia Muhimbili peke yake. Kwa hiyo inatupa sisi pia fahari kushirikiana kwa sababu Vodacom kama Vodacom sio madaktari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo iko ni kitu kimojawapo, na kama nilivyosema hapo awali, huko nyuma tulikuwa tunafanya mara moja kwa mwaka. Sasa hivi kwa vile tuko na muscles za Muhimbili tunaenda sehemu nne. Kwa hiyo hiyo ndo faida kubwa. Kwa hiyo kwa Muhimbili pia mitandao ya Muhimbili, hospitali ya taifa, ushirikiano on ground kwa mfano, ule uratibu wote na madaktari wengine ambako wako wataalamu husika, upatikanaji wao inakuwa kwa urahisi na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ni vitu vikubwa ambavyo tunajivunia, lakini labda tu niongelee kwa hiyo miaka ya nyuma. Sasa hivi tunataka tupate watu wengi zaidi kwa sababu pia tuko na Muhimbili. Lakini tumeweza kufikia watu zaidi ya laki na toka tulipoanza.
Ndio.
Kwa hiyo matarajio ni kuongeza watu kujitokeza.
Ni kuongeza hapo. Ni hili ni swali pia naweza nikamuuliza Dr. Nyagabona sasa. Kwa upande wa Vodacom amesema hivyo. Kwa upande wa Muhimbili, toka mmeanza kushirikiana na Vodacom, Muhimbili ni giant tunajua, hospitali kubwa, lakini toka mmeanza kushirikiana na Vodacom, nyie mmeona impact gani?
Kama ulivyoanza kusema Musa, Vodacom na wenyewe pia ni giants.
Ndio.
Yes, kama Muhimbili sisi ni hospitali ya taifa. Na kama alivyokuwa anasema Sandra, madaktari wabobezi na vifaa vibobezi vyote vinapatikanika Muhimbili. Lakini tunatambua kwamba Tanzania ni pana na watu wanatoka sehemu mbalimbali kuweza kufika Muhimbili.
Mbalimbali, ndio.
Mtu anaweza akasafiri masafa marefu ili kufika. Lakini tukiwa tuna partners na taasisi binafsi kama Vodacom Foundation inatusaidia kuweza kuwafikia Watanzania kule waliko. Na kama unavyosema, kwa sababu ni hospitali ya taifa, hata tunavoenda ni tunaenda kama hospitali ya taifa. Tunapeleka ujuzi wetu, tunatoa ushauri, tunapima, Na vile vile tunawasaidia kuwa channel au kuwa link na zile hospitali ambazo ziko karibu, kwa sababu kuna kitu ulisema Musa kwamba kwa nini hizi nchi zetu hiki kitu sio kitu ambacho watu wanagundua na tunazidi kupata majanga zaidi. Ni kwa sababu kwa bahati mbaya magonjwa ambayo hayaambukizi hayanaga dalili. Ukisema mtu amepata malaria atasikia homa, kichwa kinauma, atakimbilia hospitali. Lakini haya magonjwa ni yanaanza taratibu. Kwa hiyo mtu lazima awe ana ile tabia ya kucheki afya yake, kuwa anaangalia afya yake, anafanya mabadiliko kwenye maisha ili asiweze kupata haya magonjwa.
Sawa. Na hili Bi Sandra Oswald linaingiaje katika ile dira yenu sasa, dira pana kabisa ya afya kwa ushirikiano wenu, kwa sababu kama taasisi binafsi katika kuchangia afya ya umma nchini na hizi kambi inaingiaje kwenye dira yenu ya taifa?
Nadhani cha msingi ni kwamba Vodacom inakuwa mshirika wa kusaidia serikali kufikia malengo yake na kuwafikia wananchi. Kumbuka hizi kambi ni kambi bure. Huduma zitatolewa za upimaji saratani kwa wanawake na wanaume, kisukari. Tuna mpaka na Muhimbili kwa sasa hivi pia kutakuwa kuna dawati ambalo tutafanya tathmini kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunahimiza sana kaya zenye watu wenye ulemavu, watoto wawalete kwenye kambi zetu na kadhalika.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku ni tunasaidia serikali kusukuma gurudumu la maendeleo, na maendeleo hamna bila afya za watu kuwa nzuri na ambazo zimeimarika.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo tunawekeza.
Ni kweli.
Lakini mwisho wa siku pia kumbuka hii uwekezaji huu pia ni Watanzania kujiwekezea wenyewe, kwa sababu wale wateja wetu wa Vodacom wanaonunua whether ni mtandao kwa maana ya internet au ni mawasiliano, fedha yao pia inaingia huko. Kwa hiyo ni uwekezaji mmojawapo wanaofanya.
Na kwa bahati nzuri sana wakati sisi leo tumekaa hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa leo na ile dira ya taifa.
Yeah. Amezindua.
Kwa hiyo wakati dira inapangwa na afya imezungumziwa mule, mawasiliano yamezungumziwa mule. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni jambo ambalo ni la nchi nzima, sio tu la watu wachache wachache.
Labda tu niongezee na cha msingi zaidi kwa upande wetu sisi, umeongelea mawasiliano, umeongelea teknolojia. Kwa mfano hapa tuko tunafanya mahojiano, lakini tumeshatanguliza tayari ujumbe wa SMS watu wapate taarifa. Kwa hiyo ni jinsi gani pia na sisi tunaisaidia serikali kupitia utaalamu wetu katika teknolojia na mawasiliano kufikisha, kuwasogezea Watanzania huduma za bure kwa ukaribu.
Ndio. Karibu. Sawa. Dr. Nyagabona, ni huduma gani mahususi za kimatibabu zinatolewa katika kambi hizi, na kutokana na uzoefu wenu ni changamoto gani za kiafya zinazojitokeza mara kwa mara miongoni mwa watu ambao wanahudhuria hizi kambi?
Asante Musa. Katika hii kambi huduma ambazo zinatolewa kama alivyokuwa anasema Madam Sandra hapa ni hasa hasa kwenye yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, non-communicable diseases. Kwa hiyo kuna kupima viashiria vya saratani. Kwenye saratani tutaangalia saratani ya shingo ya kizazi, maana hii ndo saratani ya kwanza, is the leading hapa Tanzania, na hata kwenye vifo pia na yenyewe ina lead. Kwa hiyo kuna saratani ya shingo ya kizazi, na vile tutakuwa tunaangalia na kupima matiti kwa ajili ya saratani ya matiti kwa wakina mama. Lakini zaidi ya hapo wakina baba pia hatujawaacha. Kuna vile vipimo vya damu ili ya kuangalia saratani ya tezi dume, hivyo pia tutakuwa tunafanya. Hiyo tutapima kwenye damu, ambapo tukiona kama kuna mabadiliko tutaweza kuwa link waende sehemu kuendelea na vipimo zaidi.
Mmesikia akina baba eh? Mtapimwa damu jamani.
Ni damu, yes. Lakini zaidi ya hapo madaktari bingwa wa watoto watakuwepo, ambao wenyewe watakuwa wanaona watoto, wazee na watu wote wanakaribishwa, kwa sababu hata madaktari bingwa wa macho watakuwepo, wa ENT kuangalia masikio, na sasa kama kuna watoto wa matatizo ya masikio wafike, kwa sababu pale Hospitali ya Taifa Muhimbili tuna program tunasema ni cochlear implant, manake wanapandikiza cochlea kwenye masikio watoto waweze kusikia.
Ndio.
Hiyo program ipo na watoto wanakuja wanapata hivyo. Kwa hiyo tunavyoendelea kuwafikia watu wengi wanafahamu na wanaweza wakapata hayo matibabu. Lakini zaidi ya hapo pia kuna madaktari bingwa wa wakina mama watakuwepo ili watu wote wenye matatizo watafika, na vile vile madaktari bingwa wa akili.
Ndio.
Sawa, kwa sababu afya ya akili ni kitu muhimu sana.
Afya ya akili sana.
Mtu akiwa na sonono ya mawazo anakuwa hata kufanya kazi hawezi, na ni vizuri kuwafikia watu waweze kuonana na hawa madaktari bingwa ili waweze kutambua hivyo.
Hawezi, ni kweli.
Na hata Sandra alisema physiotherapy, manake mazoezi tiba, na wenyewe pia watakuwepo, na madaktari wa emergency medicine watakuwepo ili kama kuna dharura zozote au kutoa ushauri kwa zile hospitali na vituo ambavyo tutakuwa tunapita, au madaktari bingwa wa emergency watakuwepo pale kuweza kuacha ujuzi na kuweza kuwasaidia wananchi wanaofika kwenye hizi kambi.
Sawa sawa. Na kwa uzoefu wako sasa, ama uzoefu wenu kama madaktari na Hospitali ya Taifa Muhimbili, mwenendo wa magonjwa yasiyoambukiza ya ukoje nchini, lakini pia utueleze nini kinachangia na ni hatua gani wananchi wanaweza kutumia ili kujikinga na kama yanaepukika pia.
Sawa. Tunaweza kusema kwa uzuri magonjwa ambayo hayaambukizi kuna njia ya kujikinga ambayo tunasemaga ule lishe iliyokuwa bora, uwe unafanya mazoezi na uwe una tabia ya kwenda kucheki afya yako. Usisubiri mpaka umwe kufika hospitali. Tuwe tuna hiyo tabia, kila baada ya mwaka mmoja au miwili tunafika hospitali, tunaangalia afya zetu. Na kama alivyokuwa amesema Madam Sandra, sasa hivi ni zaidi ya asilimia 34 ya Watanzania wana haya matatizo ambayo ni matatizo ya shinikizo la damu, matatizo ya kisukari, matatizo ya figo, haya matatizo ya saratani yapo, na hawa watu ni tunaishi nao, tunao. Na cha zaidi ni watu waache ile tabia. Mtu anakuambia mi presha yangu naijua, mi sukari yangu naijua. Hamna kitu kama hiko. Ugonjwa huwezi kujua. Ugonjwa lazima ukapime na upate matibabu.
Ukapime. Kuna mtu anasema mimi nasikia, ndio maana watu wengi wanatumia dawa, wanasema wana homa au wanaita kabisa malaria. Mtu anakwenda tu kwenye duka la dawa ananunua dawa anakunywa. Umepima?
Ni ukweli. Hiyo nadhani Wizara ya Afya waga inapinga sana, kwa sababu hata tukifikiria malaria, dawa za malaria zinabadilika kwa sababu dawa zinatengeneza usugu pale watu wanavyozitumia nje ya kawaida inayotakiwa.
Sana. Ya kawaida. Sawa. Sandra Oswald tupo naye hapa ambaye yeye ni meneja kutoka Vodacom, lakini akiwa katika kitengo kile cha Vodacom Foundation, lakini pia tunaye Dr. Nyagabona kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Msikilizaji ambao unatutegea sikio, hii ni UFM, kipindi hewani ni ULIVE, tunakuweka karibu na michezo. Hakuna mwanamichezo ambaye atafanikiwa kama akiwa na afya ambayo ni dhoofu, kama hatojua anaumwa nini. Ndio maana leo tumesema tukusogezee hapa Vodacom Tanzania Foundation wakishirikiana na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Ili uwe mwanamichezo lazima uwe fiti. Kwa hiyo kazi ya Sandra Oswald na Dr. Sara Nyagabona, kazi yao ni moja tu hapa, kuhakikisha kwamba wanakusogezea hizi kambi za matibabu bure wakazi wa Korogwe, pale Korogwe Tanga. Basi mambo yenu yatakuwa mazuri sana siku 4 tu zijazo, si ndio? Tarehe 21 tunaanzia Korogwe.
Jumatatu ijayo hii inayokuja.
Jumatatu ijayo. Usije ukaona ni siku nyingi sana, panapo majaliwa ni karibu. Lakini sasa tukiangalia mbele, Bi Sandra Oswald, Vodacom Tanzania Foundation ina mipango gani ya kuendeleza na kupanua wigo wa kambi hizi za matibabu bure, lakini ni kwa jinsi gani pia mnajihakikishia uendelevu wa huduma hii kwa muda mrefu zaidi?
Kwa sisi kwa kweli tunafanya kazi kuendana na mipango mikakati, lakini mtazamo wetu ni kwamba kufanyia kazi kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna wabia wengine wanakuja. Kwa mfano wakati huu kuna Muhimbili, labda mwakani anaweza akaja pia mtu mwingine, taasisi nyingine au kampuni binafsi ikaamua pia kuja na tuwekeze pamoja.
Ndio. Pamoja.
Hivyo ndo tumekuwa tukifanya.
Yaani hamjajibana, watu wasije wakafikiria kwa sababu mpo na Muhimbili wengine hawaruhusiwi kujiunga na nyie. Sawa sawa.
Tunataka watu ambao wataleta rasilimali fedha ili tu manake hizi kambi zina gharama, na kwa vile tunazifanya bure basi lazima Uwepo ushirikisho wa wadau wengi zaidi.
Sawa. Kwa kumalizia, Dr. Nyagabona, lolote lile kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, na unawaambiaje wakazi wa Korogwe, Tanga na Moshi mjini pale Memorial?
Mimi Hospitali ya Taifa Muhimbili tuko tayari kuwahudumia Watanzania na tunawashukuru Vodacom Foundation kwa hii partnership, na kama alivyosema Sandra, na sisi Muhimbili tuko open kwa partners binafsi, mashirika, watu, ili tuweze kuwafikishia ushauri, matibabu wa Tanzania, kwa sababu taifa letu linajengwa wote tukiwa tuna afya njema.
Sawa. Kwa kumalizia, labda kwa upande wa Vodacom.
Mimi na washauri sana watu wajitokeze katika maeneo tuliyoyataja. Korogwe tutakuwepo pale chuo cha walimu. Moshi mjini tuko soko kuu la Maimoria. Jamani, mjitokeze kwa wingi. Korogwe tutaanzia tarehe 21 ambayo ni Jumatatu.
21.
Tutakuwa pale siku 3 ikifuata na Moshi mjini.
Ndio. Ndio.
Tunawahimiza sana watu wajitokeze kwa wingi, walete watoto, kama una watu wenye ulemavu walete.
Ndio.
Kama kuna mtu pia na matatizo yoyote, kwa mfano ya ndoa, kwa sababu kuna kuwaga pia na dawati la mtu wa social worker.
Ah.
Yes.
Okay.
Matatizo ya kifamilia waje wahudhurie.
Ndio. Dawati hilo. Na sisi hapa tunao dawati letu tunasimamiwa na Neema Kindole. Kwa hiyo watu wa dawati nao pia watakuwepo pale.
Watakuwepo. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, waendelee kuiamini kampuni ya Vodacom.
Sawa sawa. Niwashukuru sana kwa tutakuwa nanyi wakati mwingine muda wowote, karibuni sana UFM, na naamini mtaendelea kusikika kwenye vipindi vingine, lakini nitafurahi zaidi pia nikiwa host tena hapa ndani ya ULIVE.
Asante. Asante.
Asante.
Haya, asante sana.
UFM. Kutoka